Na rafiki yangu mmoja huwa ananiambia, "What an interesting time to be alive." Na bila shaka historia ndo hii inajileta tena kwamba kweli it is an interesting time to be alive. Karibu kwenye Kenya Leo kama ilivyo desturi.
Zuli, ni kwamba wakati mwingine huwa inastaajabisha na kushangaza sana jinsi ambavyo serikali ikitaka mambo yafanyike kwa kasi yanafanyika, na pia ikitaka mambo yasifanyike inavuta mambo tu.
Naam. Bila kusita.
Kwa mfano, nakumbuka weekend iliyopita tukiambiwa jinsi kuna miswada mingi tu mizuri kule bungeni ambayo inakokoteshwa tu, inakokoteshwa, lakini ukiangalia efficiency ama tuitaje hili ambalo limefanyika kuhusiana na swala hili zima la Gachagua, Kindiki, hey!
Uharaka wa ufanyaji kazi. Kweli kazi inaweza kufanyika. Hayo tutakuwa tunajadili kwenye kipindi cha Kenya Leo.
Inawezekana.
Kumbuka kinakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa kama saa 1 na dakika 20 mpaka mwendo wa saa 2 unusu. Hapa tunajadili maswala yanayohusu taifa kwa kina zaidi. Naitwa Solomon Zuli na kama ilivyo desturi siko peke yangu.
Bila shaka mie ni Dalmas Sakali. Karibu sana msikilizaji kokote kule unakosikilizia. Alafu unajua siku hizi sio msikilizaji tena, ni msikilizaji na mtazamaji.
Mtazamaji pia.
Ndo audio visual hiyo. Ukikwenda pale katika Facebook unatafuta Radio Maisha unatuona live. Unatuona sura zetu vizuri vizuri tu pamoja na wageni hapa studioni, sawa na mitandao mingine mbalimbali ya kijamii. Nenda pale katika YouTube, tafuta Radio Maisha, mambo yanakuwa shwari. Na alivyosema Zuli, baadaye tutatoa nafasi kwako vile vile kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo tutakuwa tunakutajia, lakini kwa yule ambaye labda anaitaka mapema ni 0719
012 700.
012 700.
Hiyo ndio nambari yetu ya simu na tuwakaribishe wageni wetu bila kupoteza muda, manake naona tayari umeshamezwa na taarifa za habari, lakini lazima tukuhabarishe baadhi ya masuala ambayo yanajiri katika taifa letu. Ndani ya studio jioni ya leo tuko naye Mheshimiwa Dr. Wilberforce Midenyo. Karibu sana mheshimiwa, ambaye ni mbunge wa Funyula. Karibu sana mheshimiwa ndani ya studio zetu jioni ya leo.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mheshimiwa, kumbe ni daktari bwana, sijajua una hiyo title.
Nilitoka lecture halls nikikuja katika bunge.
Oh.
Ukaingia katika bunge.
Nikaingia katika bunge.
All right.
Aha.
That's nice.
Kule Funyula kwema?
Kwema, nilitoka huko juzi, mvua kidogo kidogo, hamna neno.
Aha.
Shughuli za kawaida tu, wananchi wanaendelea na shughuli zao.
Naam. Asante.
All right.
Ingawa kunazo changamoto, hiyo ni hali ya kawaida, iko katika nchi yetu yote ya Kenya.
Naam. Na nafikiri hao tutajadili baadaye, lakini pia hali kadhalika tuko naye Javas Bigambo ambaye ni wakili, hali kadhalika pia governance specialist and political communication strategist. What a CV. Karibu sana leo, wageni wamesheheni CV ndefu ndefu, lakini karibuni sana.
Asante, asante. Nashukuru kwa mwaliko, napenda kuwa hapa. Hapa ni nyumbani kabisa.
Hapa ni nyumbani bila shaka, na tunafurahi pia kuweza kuwa nanyi ndani ya studio zetu jioni ya leo. Dalmas, nafikiri tutaanza na yaliyojiri mahakamani leo.
Bila shaka. Na labda nianze na wakili Javas. Bila shaka ni kushukuru. Wajua wakati wote katika uchambuzi hapa Radio Maisha, taarifa zetu za saa 7 na vile vile jioni, siku zote unakuwa mwepesi kutoa mchango wako na tunashukuru sana bwana. Tuende sasa katika swala hili la kilichofanyika leo mahakamani. Najua sote tumefuatilia, mheshimiwa amekuwa anacheka hapo wakati ameingia hapo kwamba tayari gazette notice ishatolewa, kila kitu kinaonekana kwamba kuapishwa kule kwa Kithure Kindiki ni hapo kesho. Wakati umekuwa ukifuatilia matukio haya mahakamani, mahakama kuu na sasa hivi katika mahakama ya rufaa, kitu gani ambacho unaweza ukasema uweza kukiona katika mchakato mzima ambao umekuwa ukifanyika, Javas?
Asante sana, nashukuru. Unajua Wakenya wengi wameweza kusema kwamba mambo haya yamefanyika kwa haraka upesi kama vipeperushi. Lakini mambo ambayo yanikujia akilini tangu mwanzoni mwa mchakato huu wa kumkengeua Bwana Rigathi Gachagua kama naibu wa rais, kumkengua kwake kumekuwa kwa sababu za kisiasa, lakini misingi ya kisheria, kwa sababu ipo katika katiba ibara ya 150.
Naam.
Lakini mambo ambayo naweza sema kwamba yamesimama kabisa, yamejitokeza, kwanza ni kuwa katiba ya Kenya ama katiba ndiyo sheria mama ya nchi, na hata mahakama imeweza kutamkwa hivyo. Pili kwamba kizao cha katiba hiyo ambayo ni mahakama, idara ya mahakama imeweza kuwa katika mstari wa mbele kushughulikia masuala haya, japokuwa yamekuwa na msukumo wa kisiasa. Jambo la tatu, Ni jinsi ambavyo idara ya mahakama imeshughulikia jambo hili. Kwanza hata katika ule uamuzi wa leo ambao umetangazwa mchana wa leo, kwanza kumekuwepo na lile funzo la mahakama kujizuia katika kuingia katika masuala ama swala la kisiasa ambayo katika kimombo tunaita judicial restraint.
Okay.
Pili, hili swala muhimu sana la kuheshimu mipaka ya ile mikono ama vitengo vya utawala katika nchi, katika kimombo tunaita separation of powers, ambayo pia majaji, jopo hili la majaji watatu limeweza kuzungumzia swala hilo. Jambo lingine ni swala la public interest ama masuala ambayo ni ya umuhimu kwa umma.
No.
Na jinsi ambavyo hata majaji walisema kwamba kwa sababu ya ule mwanya, ile dirisha dogo ya kujali maslahi ya umma, public interest, imesababisha kwamba waangalie kuwa ni muhimu sana kuwa waweze kuweka kando yale maagizo ama amri ya ile conservatory orders ambayo katika Kiswahili sanifu nyinyi ndio mnakijua, inaitwa kwamba ni amri ya kuhifadhi ama amri ya kihifadhi ambayo ilikuwa inazuia Profesa Kindiki kuweza kukula kiapo kama naibu wa rais.
Naam.
Aha. Labda nije kwa Mheshimiwa Wilberforce Oundo.
Na ikumbukwe ya kwamba Dalmas ni mmoja wa wabunge ambao walipiga kura ya kwamba la,
Na ni mbunge wa pekee katika eneo zima la magharibi.
La magharibi, akasema la, Gachagua asibanduliwe hapa. Alikuwa na sababu zake.
Bila shaka atatueleza Aha.
Lakini ya kutokea yametokea.
Tuzungumzie swala la mwingilio, amelitaja hilo mchambuzi wetu upande ule wa pili, swala la mwingilio wa taasisi mbalimbali ama idara mbalimbali za serikali katika shughuli za idara nyingine. Idara ambayo wewe unahudumu, idara ya bunge, tayari imekosolewa na kukashifiwa hadi kukatokea mpaka maandamano kwamba serikali tendaji, executive, imekuwa ikiingilia na kuhitilafiana na shughuli za taasisi ya bunge, na hilo wabunge wengi ambao tumekuwa nao hapa wamekubaliana na hilo. Unadhani kwamba idara ya mahakama imekuwa inajisimamia katika mchakato huu mzima? Tumeona mahakama kuu, tumeona mahakama ya rufaa. Kwa tathmini yako, unadhani kwamba idara ya mahakama inajisimamia ama kidogo vile vile kumekuwa na mwingilio wa idara nyingine?
Jambo la kwanza kuhusiana na mambo ambayo yametendeka siku ya leo, kusema kweli ni mambo ambayo yanaleta utata sana katika nchi yetu ya Kenya.
Na.
Mimi kama mbunge sina hoja nani atakuwa makamu wa rais. Lakini jambo la muhimu sana ni ule utendawazi, ile uhaki, kuwa yeyote ambaye ameshtakiwa kwa kosa lolote apewe nafasi ya kujitetea, apewe nafasi ya kusikizwa, law of natural justice.
Okay.
Na pia inafaa tuangalie kati ya katiba ambayo tuko nayo sasa na ile katiba ilikuwa ya Mzee Moi ambao kulikuwa na vice president na deputy president. Tulijua kulikuwa na makosa, kulikuwa na dosari. Ndio maana tulipotengeneza katiba ya 2010 tulisema rais na deputy wake wakuje pamoja, wachaguliwe na Wakenya kama kitu kimoja. Hilo ndilo jambo la msingi sana.
Okay.
Na pia ukiangalia katika katiba ya Kenya, mambo ya kumtoa, kumng'atua makamu wa rais kupitia kwa impeachment ni mambo ambayo inafanyika katika bunge la kitaifa na katika bunge la seneti. Na ukiangalia katika ambayo article ambayo inahusika na hiyo mambo, inasema mambo kuhusu yale ambayo inafaa yaangaziwe.
Naam.
Na ukiangalia katika katiba pia inasema ile wakati bunge linakaa nina uwezo kama ule wa High Court. Kwa hivyo tunadhani kuwa yale ambayo inakuja katika bunge inafaa iwe ni ile the same ile ambayo inaenda katika High Court.
Okay.
Sasa yule ushahidi ambao umeletwa uwe ushahidi ambao unafika the same threshold ambao ile pia inafaa iwe High Court. Hiyo ndio jambo la msingi sana.
Okay.
Nadhani tukielekea mbele Hilo jambo litakuwa canvassed ama litaongezewa sana katika mahakama, alafu tujue msingi sana, the baseline ni nini, ndio tuendelee na impeachment.
Okay.
Jambo la muhimu pia la muhimu, President Ruto alipochukua hatamu wa uongozi wa nchi ya Kenya, jambo lake, ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kuwa amechukua bunge wote ameleta katika mrengo wake. Maana yeye haja yake sana ilikuwa kuwa achukue bunge iwe kama lakini vitendo vinaonyesha.
Hakusema hivyo, lakini Mheshimiwa Wilberforce vinaonyesha. Okay.
Sasa ikawa sasa bunge imekuwa kati ya extension ya executive.
Ah.
Kusema tu ukweli, chochote kile ambacho Ruto anasema, kwa sababu ana wabunge wengi,
Naam. Kwa hivyo bunge hili haliko huru.
haliko huru. Huo ndio ukweli wa mambo.
Lakini Mheshimiwa Wilberforce, kinara wa chama chako anashirikiana na serikali hii ambayo unazungumzia sasa. Kwa hivyo wakati tunamlaumu Rais William Ruto kwamba Rais William Ruto ndiye anataka, ndiye anaua, ndiye sijui anaua upinzani, wapinzani vile vile wameweza kuchangamkia nafasi, na tumemwona hata Junet wakati mwingine mwenyewe anasema yeye ndio next. Anasema hata mimi nikipata hii nafasi niko tayari.
Nachukua.
Hata wewe najua leo
Yeah. Hata Mheshimiwa Willy akikufuata akwambia ndo hii, utakataa?
Wajua official position ya chama kwa ODM, yeye imebaki minority party katika bunge.
All right.
Wale ambao wenzetu wameenda kufanya kazi na serikali wameenda kama experts.
experts.
Okay.
Kwa sababu sasa wameenda kama experts, hawajaenda kuwakilisha chama cha ODM.
ODM. Okay.
Kama wangeenda kuwakilisha chama cha ODM, wakati huu ODM haingekuwa minority party.
Okay.
Junet angekuwa minority whip. Ndio maana that's official position.
Okay.
Okay, lakini Mheshimiwa Oundo,
Lakini unajua ukiangalia mheshimiwa anaongea vizuri sana, lakini unajua anaongea kisiasa.
yes.
Kuna masuala ambayo yanakanganya kidogo na mheshimiwa hapa huenda atatupatia majibu.
Okay. Okay.
Kwanza, mwanzoni baada ya uchaguzi kuna wale wabunge wachache wa ODM ambao walikuwa na ushirikiano na rais na ikulu na chama na
Naam.
Akina Mheshimiwa Jalango.
Jalango na wengine mrengo tawala,
Yeah.
Yes.
wakakashifiwa, wakalaaniwa kwa laana.
Yes.
Ikasemekana kwamba wao hawatoshi na kwanza watafukuzwa. Walilaaniwa kwa laana zote kubwa kabisa.
Mchakato ukaanzishwa kuwafukuza kabisa.
Lakini baadaye tukaona kwamba baba ambaye husafisha na kung'aa kabisa kwa sababu ya ule ushirikiano na Mheshimiwa Rais William Ruto. Nakumbuka kwamba kulikuwa kuna ule mchakato wa ninio ule ambao ulikuwa unaongozwa na Kalonzo, ulikuwa unaitwa nini? Ule wa Bomas.
Aha.
Wakati ambapo alikuwa anazungumza
NADCO.
NADCO, naam.
NADCO. Yeah.
NADCO, one of the recommendations ilikuwa inasema kuwa kuwepo na sheria ambayo itakashifu na itazuia serikali kuweza kuwinda na kuvutia viongozi toka vyama vingine na vyama pinzani.
Naam.
Kaja mchafuko wa Gen Z kadhalika, kakuwepo na broad based, na mimi mwenyewe naunga broad based government kabisa. Alafu Mheshimiwa Raila Odinga akasema kwamba kwanza, kumbuka waliochukuliwa kwenda katika wizara mbalimbali hawakuwa wabunge wa kawaida, walikuwa viongozi wa chama,
Okay.
Hasa.
deputy party leaders wawili, leader of minority bungeni mwenyewe, yani wakubwa wa chama.
Mwenyekiti wa chama.
Nimeingia kwenye bedroom yako literally.
Yes.
Unasema siko ndani vipi na niko kwenye chumba chako?
Alafu unafurahia. Ndiposa mimi ningependa mheshimiwa hapa aweze kutueleza kuwa lile pendekezo la NADCO report kwamba kuwepo na sheria ya kuzuia itatekelezwa vipi hiyo sheria?
Ehe. Eh.
Na kabla mheshimiwa aje Zuli na Bigambo, tusisahau kwamba serikali hii inampigia debe Raila Odinga kwenda AUC.
Yeah.
Yeah.
Kampeni inaendeshwa na serikali. Ndio ni hitaji la AUC, lakini mwisho wa siku wengi wanazungumzia hayo kuwa labda sehemu ya mapatano ambayo iliweza kuzungumziwa kwamba wewe utafanya hivi hapa kisha na mimi nitafanya hivi hapa, tutulize tulize mambo na mambo yawe. Mheshimiwa,
Mnahisi mmeachwa mayatima?
Jambo la kwanza, hatujaachwa mayatima.
Okay.
Sisi tuko na chama cha ODM ambacho kimebaki chama cha upinzani haswa katika nchi ya Kenya.
All right. Ehe.
Baba kama yeye kama kiongozi wa nchi ya Kenya, inafaa akiwa anataka uongozi wa Afrika, vile mwenyewe alisema, hangeacha nchi ya Kenya ikiungua na naenda kutafuta uongozi katika AUC.
Eyo.
Sasa ilikuwa tu lazima atafute, ashirikiane, aache nchi kama bado yuko Tayari.
ashirikiane na serikali. Na serikali.
Jambo la pili.
Naunga mkono 100 kwa 100.
Jambo la pili.
Kwa hivyo sio swala la experts tena.
Sio sasa unaona sasa.
Kwanza twende pamoja pamoja. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Alright.
Jambo la pili, ilionekana kuwa mawaziri serikali ya Ruto wale ambao walikuwa nao hawakuwa wanamsaidia. Hawakuwa wanamsaidia kimawazo, hawakuwa wanamsaidia kuunda nchi, kuboresha uchumi, hawakuwa wanamsaidia kisiasa. Kama ungekuwa anamsaidia kisiasa, labda hatungekuwa na mambo ya Gen Z. Wangemwambia sikiza, Wakenya wakati huu hawataki finance bill hii because naongeza ushuru na Wakenya wanaumia. Na tuliwaambia kama wangesikia mawaidha yetu hatungefika hapo. Ndio jambo la muhimu tuweke hapo. Pia tuelewe jambo moja, kila mbunge katika kwa mujibu ya Article 95 ana jukumu la kupigia msasa ama kuweka serikali on checks and balances. Hiyo ndio katiba inasema. Haijalishi wewe ni mtu wa serikali ama unaunga chama cha serikali ama chama cha upinzani, lazima tuwe na Article 95. Mambo ya NADCO report labda ilikuwa muhimu ipite vilivyo ilivyo. Ile kitu ambacho amebadilisha ambazo labda tujui itafika wapi ni kutoa mambo ya official opposition leader na kunazo changamoto, kunazo uvutano kwa mambo ya prime cabinet secretary, whatever that mongrel is, sijui inafanya kazi gani hiyo, lakini na imani ile kipengele, ile sheria ya kusema kama umechaguliwa kwa chama fulani huwezi vuka kwa chama kingine bila majadiliano kuwepo, hiyo lazima itapita kwa sababu inaweza kuwa ni shida ya Raila leo, la labda mwaka ujao itakuwa shida ya Ruto.
Mheshimiwa, swali la ndio au la kabla Zuli achukulia hapo. Swali la ndio au la, ungepata nafasi ya kuhudumu katika serikali hii, waziri kwa mfano, ungechukua nafasi hiyo ama ungekataa nafasi hiyo, na kwa nini?
Singeweza kwenda.
Kwa nini? Na wewe ni expert, wewe ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, sio uchumi wa masuala ya ardhi, sio? Umepatiwa wizara ya ardhi.
Singeweza enda. Kwanza siamini manifesto ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Siamini hiyo manifesto kwa sababu hii ni manifesto ya kugandamiza wananchi. Kwanza ni serikali ambayo ina dosari sana, haisafishishwi, haiwezi kuwaosha ikakuwa safi. Hiyo ukienda huko ni kujipaka matope, ikifika 2027 wewe utakuwa mchafu kuwashinda.
Lakini wana ODM ambao waliingia katika serikali walisema manifesto ya Kenya Kwanza na Azimio hakukuwa na tofauti. Ni Social Democrats.
Kubwa sana.
Kuna neno lilitajwa hapo Social Democrats, akizungumza John Mbadi ambaye sasa ni waziri
Waziri wa fedha.
fedha, kwamba kuna ukaribu mwingi. Unadhani kwamba tatizo mojawapo ambalo tuko nalo kama taifa ni wanasiasa kukosa tu kwa waaminifu? Na tuseme ukweli, sio wewe, lakini wanasiasa kijumla hawana uaminifu hata wanapozungumza, matendo yao, fikra zao, kwamba leo mnasema hili, kesho mnasema hili jingine na kadhalika. Unadhani ni mojawapo ya matatizo ambayo tuko nayo kama taifa?
Jambo nafaa la kwanza nafaa uelewe, walipochukua kiapo kutumikia serikali, kusaidia rais, hawana budi bali kuimba wimbo wa Kenya Kwanza.
Kwanza.
Hiyo ni lazima. Kwa sababu sasa amesema nimekubali kazi. Ukishakubali kazi lazima uifanye hiyo kazi ama ukatae hiyo kazi. Ukishakubali hiyo kazi sasa unafaa unaenda unalala, unatubu dhambi zako, unaenda kufanya hiyo kazi na roho safi.
Okay.
Ukiweza kupata matokeo well and good. Ikikataa utasema nilijaribu, lakini nilikuja hapa kulikuwa kumeoza sana, hata Yesu Kristo akikuja haisaidia hii serikali.
Okay, nafikiri kabla tujagusia ama kwenda mbele, Dalmas, ni rasmi sasa ya kwamba nafikiri tumeona the Gazette notice ya kwamba Profesa Kithure Kindiki huenda akaapishwa kesho.
Bila Sio huenda,
Huenda.
Ataapishwa.
Hata tayari gazette notice imetoka kwamba
Ataapishwa kesho.
Zimetoka
kesho ni holiday.
Oh, kesho ni holiday, kesho ni public holiday.
Saa 4.
Tayari imeshatangazwa na Mheshimiwa Mudavadi.
Kesho saa 4. KICC, nilikuwa najaribu kuangalia hiyo statement hapo. So it's official ya kwamba tomorrow is a public holiday.
Mheshimiwa Mudavadi ametoa gazette notice. Remember he has been Gazetted by the president as the acting CS Interior.
Okay.
Ametoa gazette notice sasa hivi kwamba tomorrow has been declared as a public holiday.
Is a public holiday. Kwa hivyo kesho ni siku ya mapumziko ya kitaifa.
Ni siku ya mapumziko ya kitaifa na pia siku ya Diwali.
Kwa hivyo tutakaa nyumbani kwenye runinga zetu tukifuatilia kwenye televisheni.
Lakini si unajua Zuli, sema watakaa. Unajua mimi nawe iwe holiday isiwe holiday.
Sisi haituhusu.
Sisi tuko hapa hapa.
Sisi tuko hapa hapa. Kuna
Unajua unaweza sema hivyo alafu usahau bwana.
Kesho ni public holiday kwa Wakenya.
Bila shaka.
Sisi tutakuwa kazini kama kawaida.
Bila shaka. Naam.
Kuna tweet ambayo wakili Javas Bigambo alitweet na nafikiri inahusiana na kwa nini Mheshimiwa Wilberforce ukaamua ya kwamba masuala mawili. Kwanza, kuna shutuma ya kwamba kuna pesa ilitembea. Ni kwamba hii pesa haikukufikia au kwa nini uliamua ya kwamba mimi nitapiga no ya kwamba ama ilikufikia ukakataa, ukaamua kwamba wacha mimi nitapiga kura kupinga kuondolewa kwa Rigathi Gachagua.
Ama ilikufikia ukakataa, ukaona ni kidogo.
Kwa saizi tunaweza kumuita Rigathi Gachagua.
Shaba.
Bila shaka.
Kulikuwa na hilo tetezi maongeo kuwa pesa ilitembea.
Yeah.
Kama pesa ilitembea, labda kwangu haikufikia kwa sababu nilitoa maoni yangu mapema.
Haikukutembelea. We. Aha.
Okay.
Kwa hivyo haikukutembelea wewe.
Niliambia hata Junet mapema, kwa haya utaniruhusu, sitaki kwenda kupiga vile unataka mimi
Yeah.
Aha.
nipige hiyo kura.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuwa kwa mpangilio yao ya pesa ama mpangilio yoyote, hapana.
Yeah. Naam.
Ile kitu ambao walituambia twende tufanye public participation. Public participation.
Yeah.
Wakasema chochote ile facilitation itakuwepo itapitia kwa constituency office managers.
All right.
Sasa kama kuna pesa yote ilitembea ilipitia kwa constituency office manager,
Sababu yako haswa ya kusema sitaki Rigathi aende ilikuwa ipi haswa?
ilikuwa mpangilio, the process.
All right. Okay.
Niliposoma ile petition ambayo ndugu yangu alipewa Mutuse, siye ndiye aliandika, alipewa.
Oh.
Iliandikwa na nani? Iliandikwa na nani?
Sijui aliandikwa na nani.
Lakini utasemaje iliandikwa na mtu na ujue aliandika ni nani?
Alipewa. Najua alipewa, enda upresent. Hata ukiangalia vile alivyokabwa Senate.
Mheshimiwa, una ushahidi?
Unashuku iliandikwa na nani?
Sitaki kusema hapa.
Lakini kuna mtu unashuku.
Kuna watu nashuku. Kwanza haikuandikwa hii petition. Wacha tu niwaambie ukweli. Vile inasemekana hii petition iliandikwa hata Januari. Ilikuwa tu inaanza tu kupangwa pole pole.
Oh, inangoja tu lini?
Inangoja tu. Sasa hii mambo ya Gen Z ilikuwa kizingizio.
Okay.
Wakasema yeye ndio ameleta Mungiki, ameleta watu kutoka Mount Kenya, ndio wamekuwa wengi katika maandamano.
Lakini kile ambacho ningependa niulize, je, mashtaka dhidi ya Gachagua ambaye alikuwa naibu wa rais, unajua saizi ameingia katika kumbukumbu
Yeah.
Bila shaka.
za historia.
The shortest serving deputy president.
Not deputy, yeah.
Yeah.
Deputy.
But Vice President Mudavadi.
Oh, ni Mudavadi.
Mudavadi, yeah.
Okay.
Miezi 3.
Okay.
Kwamba yale mashtaka, je, yana uzito gani? Kumbuka kwamba bunge la seneti lilithibitisha mashtaka matano, 5 of the charges.
Okay.
Je, uzito wa mashtaka haya, kwa sababu ndio amemfanya akang'atuliwa, uzito wa mashtaka haya huenda yakawa na uwezekano wa kuweza kuchunguzwa zaidi na mashtaka mapya kando kufunguliwa dhidi ya Gachagua.
Na labda swali hilo nitarudisha kwako, wewe tu ambaye umeliuliza. Bwana Bigambo, kuna baadhi ya watu ambao na baadhi ya waheshimiwa ambao walikuwa upande ule wa kusema Gachagua asing'atuliwe, baadhi yao ukizungumza wao wanakuambia yenyewe hapa alikuwa anachoma, hapa alikosea. Hata mimi nilijaribu kumwambia kwamba mambo ya shareholding usiongee hivyo, naibu rais azungumzi hivyo. Kile ambacho wanasema ni kwamba kulingana nao kulikuwa na doa, lakini doa hilo halikutosha kuweza kumng'atua mamlakani naibu wa rais.
Sheria ya msumeno kaka, sheria ya msumeno.
Unasemaje kuhusu hilo?
Nakumbuka kwamba seneti ingemng'atua hata kama dai moja peke yake lingethibitishwa, hata moja peke yake.
Ukweli. Ukweli.
Lakini ukiangalia, kumbuka kwamba katiba inasema the president is a symbol of national unity.
Yeah.
By extension inamaanisha kwamba the presidency is a symbol of national unity. The presidency ina constitute rais, naibu wa rais na mawaziri.
Very true. Na naibu rais, yeah.
Hata waziri should be a symbol of national unity because they are part of the presidency, the executive. Jambo lingine ni kuwa kuna wabunge, na mheshimiwa hapa anaweza thibitisha, ambao walikuwa wanasimama na Rigathi Gachagua, wengine toka sehemu za Kajiado, wengine toka sehemu mbalimbali. Sio eti walikuwa na imani na Rigathi, sio eti wanampenda Rigathi.
Japokuwa sio ati kunajua hata Yesu mwenyewe alikuwa na wafuasi 12, lakini walimgeuka wakati wa mwisho. Lakini wengi wao walikuwa wanaangalia idadi ya Wakikuyu katika maeneo bunge yao. Sasa sio eti walikuwa wanamtetea Rigathi, walikuwa wanatetea viti vyao wakati wa uchaguzi ujao, kwamba walisimama na Mkikuyu. Bado swala la ukabila. Jambo lingine ni kuwa na kuna watu wamesema kwamba walikuwa wanasema kwamba waende wote. Unajua kuna dosari, kuna madoa kwa viongozi mbalimbali.
Kufa dereva, kufa makanga.
Lakini mimi niulize hivi.
Yeah.
Ukiangalia chapter 6 of the constitution, uzito wake, japokuwa wabunge wenyewe wali water down by coming up na chapter 6 act enabling legislation ambayo haina nguvu sana. Je, kwa sababu wengine wanafanya maovu fulani ndiyo maana kwamba pengine Rigathi angeokolewa? Ama tuseme kuwa wacha tuanze na huyu kwa sababu amepelekwa kichinjioni, kisu kilikuwa kimemfika shingoni ama kwenye mfupa, basi acha achinjwe kisiasa, na wengine pia basi ikiwezekana wakipatikana pia wapelekwe kule kwenye kichinjio.
Kwa hivyo unachokisema Bwana Bigambo ni kwamba aliyoyafanya naibu wa rais huenda yasiyo ni 11, labda matatu, manne, mawili yalitosha kumwondoa naibu wa rais ofisini.
Kweli kabisa. Kama kuna mataifa mengine ambayo tunaweza sema kama mfano Japan, hata South Korea, ukitajwa tu kwa kashfa ya ufisadi, kabla hata idhibitishwe unapata waziri amejinyonga, treni imepata ajali, anajiuzulu.
Kweli.
Conscientiousness in leadership hapa kwetu hakuna. Inastahili kwamba huu ndio ukuwe ni mwendo na mkondo wa kufuata, kwamba yeyote ambaye ana dosari, because look at the executive office of the president, kama madai kama haya na mambo ambayo wanasiasa hapa Kenya hufanya, Uingereza, Marekani, yanaweza fanyika kweli? Huwezi, Utangatuliwa afisini.
Ukweli.
Kwa hivyo nikidhani kwamba huu uwe ni mwamko mpya na tuseme kuwa toka hapa mheshimiwa, tunataka viongozi wasafi.
Okay.
Na viongozi wasafi utagoja sana.
Hata wewe.
Kuna maneno ambayo Javas Bigambo, kabla yeye sijampatia nafasi ya kutafsiri, ningependa utafsiri maneno haya Mheshimiwa Wilberforce. Power has its rules. Going against it begets nasty consequences.
The 48 laws of power. Something like that. Inafaa tukue ni watu ambao wanafaa kuelewa. Gachagua sio mchafu kushinda hata Ruto mwenyewe.
Lakini ni mchafu. Kwa hivyo sote tunakubaliana kwamba ni mchafu, sio?
Ana makosa yake, lakini kulingana na makosa, ukilinganisha makosa yake na makosa ya Ruto, hata ukilinganisha na makosa ya Kindiki, Gachagua hakufika wakati wa kung'atuliwa kwa sababu ya makosa.
Mheshimiwa Oundo, kwa hivyo kile unachosema ni kwamba nikimshika leo mwizi wa kuku nisimfungulie mashtaka hadi nipate wezi wa ng'ombe. Kwa sababu nimekushika leo wewe ni mwizi wa kuku, kwa hivyo nisikufungulie mashtaka na wewe kama mwizi uniambie mimi ndio nimeiba kuku, lakini kuna yule anaiba ng'ombe.
Ukishika mwezi wa kuku kama Sasa kama kunapo wezi, kwa nini uchukue yule mwizi wa kuku uache mwizi wa ng'ombe?
Huyu ndio nimeshika. Huyu ndio nimeshika.
Kwa nini una kila kitu?
Dalmas anafaa kujua mwizi ni mwizi tu. Hana jina lingine. Wa kuku ni mwizi, wa ng'ombe ni mwizi.
Kwa nini ukatae kushika wa ng'ombe uende kushika huyu wa kuku ambaye labda ameiba kwa sababu ya njaa, na wewe umekataa kuchukua ng'ombe ambaye ameenda kuiba kwa sababu ya biashara?
Wa ng'ombe ni mjanja zaidi.
Ya biashara. Jambo la muhimu sana.
Yeah.
Ile kitu ambayo imefanyika saa hizi inamaanisha yeyote yule ambaye atakuwa deputy president atakuwa a mere stooge, atakuwa karatasi ya rais. Rais akisema simama, anauliza nisimame, akisema niruke, anasema niruke kiwango gani?
Anasimama.
Itarudisha zile siku za Oyugi, Hezekiah Oyugi. Kulisemekana Hezekiah Oyugi akikupigia simu kama we ni DC ama nini, unasimama ukichukua simu yake kama umesimama umepiga saruti. Kwa sababu sasa vile wazungu wanasema you are going to serve at the behest of the president. You are no longer a deputy president. Wewe ni mtu wako wa mkono. Vile Gachagua alikuwa anasema shida ambayo ilikuwa na serikali ya Ruto, hata mpishi katika State House alikuwa boss wa Gachagua.
Unajua sasa vile wakili amesema, vile anasema we must clean up siasa zetu, pia we must clean up our manners. Tusipo tengeneza, tusiposafisha mienendo zetu, hakutakuwa na mzuri. Wajua swali ambayo tujiulize, Raila Amolo Odinga alikuwa mbaya kwa Ruto. Uhuru Kenyatta akawa mbaya kwa Ruto. Gachagua akawa mbaya kwa Ruto. Sasa mzuri kwa Ruto ni nani?
Mimi naweza sema hivi kwamba katiba imetenga nafasi ambayo imelindwa ya naibu wa rais.
Naam.
Katika kimombo tunasema it's a tenured office ya naibu wa rais. Kulikuwa na malengo muhimu sana ya wale ambao waliunda katiba. Now I'm not calling them the framers of the constitution. I'm talking about the Constituent Assembly that were the makers of the constitution, not the drafters. Constituent Assembly were the framers. Our kina Professor Ekuru Aukot, the committee of experts, were drafters, but they were not the framers of the constitution. Secondly, ni kuwa walikusudia nini kuwa na naibu wa rais? There must be a reason kwamba mtu ni deputy president ambaye ni principal assistant. Assistant ni msaidizi. Wewe unawezaje kuwa na msaidizi ambaye anataka kudunga kisu, anavuta upande huu ukienda upande huu? Msaidizi iwe kwa nyumba ni mke, iwe ni mjakazi, ni lazima arahisishe kazi ya kwako. Kwa hivyo pale ambapo unakuwa na naibu wa rais ambaye harahisishi ama hasaidii kazi,
Yeye si kwamba alirahisisha wakati wa Uhuru Kenyatta.
Kweli kabisa, lakini hatua hazikuchukuliwa?
sasa saa hizi mbona
Kama kweli Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais alikuwa na tashwishi na shida na William Ruto aliyekuwa naibu wa rais wakati ule, mbona basi hakuchukua hatua? Kwa sababu hakuchukua hatua, inadhihirika kwamba William Ruto hakufanya kazi yake iwe ngumu. Japokuwa kwa mtazamo tunasema kwamba walikuwa na mvutano wa kisiasa, lakini alitosheka na yeye. Lakini hapa unapata naibu wa rais ambaye anavuta upande ambao ni tofauti na kule ambao unaelekea na madai haya mengine yote. Kumbuka wakati huu wa mchakato huu wote Mheshimiwa Rais alikuwa amenyamaza tu. Hakunena chochote. Aliacha bunge lifanye jukumu lake. Wakina mheshimiwa hapa, I think the president believes in the independence of the arms of government.
of every institution
Najua sasa pale umefungua.
Hapana, hapana, hapana. Hata ukiuliza mtoto mdogo nyumbani atakwambia huyu mtu haamini the institutions.
Wachana na mtoto mdogo, yeye anasoma CBC.
Labda wa CBC.
Najua kuna masuala mengine ambayo tutayazungumzia na kuna swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Mheshimiwa Oundo hakujibu. Nitakuuliza swali hilo hilo baada ya Esther Kironga ananiambia na taarifa za hivi punde, anashughulikia masuala ya taarifa upande ule wa pili. Kwa hivyo Kirong, naomba ukaribie, lakini swala la independence of the different institutions tumezungumzia waka bunge, na sote tunajua kwamba ikija pale kwenye bunge hata Gen Z wenyewe walisema haya mambo kidogo yashaharibika huku, na tayari ni kana kwamba executive inaendesha shughuli katika taasisi ya bunge. Ikija katika idara ya mahakama, wakati umekuwa ukifuatilia matukio haya siku 2, 3, 4, 5, zimekuwa siku nyingi kweli, unadhani kwamba idara ya mahakama angalau pale Wakenya wanaweza wakawa na imani ama bado kuna mwingilio wa idara ya serikali tendaji?
Na haswa katika uamuzi huu wakili wa kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua, they have done justice.
Naweza sema kuwa they have done justice on many fronts. Kwanza, kusema kwamba hawataingilia sana masuala ya kisiasa ama majukumu ambayo ni ya bunge. Hapo idara ya mahakama imefanya jambo la busara. Kwa sababu hata katiba inaeleza swala la impeachment ni jukumu la bunge, lakini pale ambapo procedure imekiukwa, procedure, basi hilo swali linaweza shughulikiwa na mahakama. Jambo lingine ni kuwa mahakama imejitahidi kutatua swala hili haraka iwezekanavyo, kwamba kama kumekuwa na petition zingine wanachukua break ya pengine dakika 30 ile saa moja, washughulikie, waje watupeane ripoti, kwa sababu ya ile ambayo ni matarajio na ya halali ya wananchi, legitimate expectation, kwamba swala hili kwa sababu ya dharura yake na umuhimu wa kitaifa lishughulikiwe kwa kasi. Lakini jambo lingine nasema kwamba mahakama pia imeweza kudhihirisha ni kuwa imesikiza pande zote, imepeana fursa kwa mawakili wa Rigathi Gachagua Kusikizwa, kuweka maombi yao wazi, na pia upande wa serikali na upande wa mawakili wa bunge, na baadaye kutoa uamuzi. Nadhani kwamba idara ya mahakama imejitahidi sana kuonyesha kwamba wako na uhuru ambao unaweza tegemewa.
Naitwa Solomon Zuli.
Bila shaka kipindi ni kipindi cha Kenya Leo. Mimi naitwa Dalmas Sakali na studioni tuna mtaalamu wa masuala ya uongozi na mmoja wa wachambuzi wetu hapa siku zote yu mwepesi kwelikweli, anaitwa Javas Bigambo. Asante sana kuwa nasi hapa studioni, na vilevile tunaye Wilberforce Oundo Mudenyo ambaye ni mbunge wa Funyula, mwana ODM, mbunge wa pekee katika eneo zima la magharibi kusema Rigathi asiende popote bwana. Kule Funyula alisema mtu asiguse mlima. Na huko hakuna mlima bwana.
Iko. Siasa mlima iko. Usiguze mlima.
Usiguze mlima.
Usitingishe mlima.
Okay.
Lakini mlima imeguzwa. Wacha tu nataka kuguzia jambo moja Javas amesema ati ilikuwa mambo ya dharura.
Naam.
Sioni dharura yoyote hapa. Kwa sababu katiba inasema hiyo vacancy, hiyo nafasi inafaa ijazwe within 60 days. Haijasema ijazwe immediately. Imesema ijazwe 60 days. Kwa hivyo sikuona dharura yoyote. Sitaki kushutumu mahakama kwa sababu wao ndio tegemeo letu. Wao ndio tuokoa. Vile wameshaamua, inafaa sisi wote tuheshimu maamuzi ya Mahakama.
mahakama.
Lakini kusema ati ofisi ya makamu ya rais haiwezi kuwa wazi, hilo kusema tu kweli sielewi inasema nini, kwa sababu hakuna lakuna, hakuna shida, kwa sababu kuna rais tayari. Na kunasemekana panapokuwa na shida yoyote, Speaker wa National Assembly ataendesha within 60 days ili tufanye mkakati Ya uchaguzi.
Wa uchaguzi.
Sasa sioni any constitutional crisis hapo. Lakini sitaki kuingilia mahakama kwa sababu nchi yote inafaa iheshimu mahakama.
Nije kwa Bigambo, kabla tuzungumzie kidogo masuala ya NGCDF na utendakazi kule Funyula, ni muhimu tutampatia nafasi mbunge. Bwana Javas Bigambo, tuzungumzie Profesa Kithure Kindiki. Awali kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba hii ilikuwa ni nafasi yake, alikuwa awe naibu wa rais, kukafanyika kulivyofanyika, baadaye Rigathi Gachagua akaja akapatiwa nafasi hiyo. Unaweza ukasemaje, japo kuna wakosoaji wake ambao wanasema kwamba amesimamia wizara ambayo imeongoza mchakato wa dhulma na hujuma dhidi ya Wakenya wakati wa maandamano yale ya kupinga serikali ya Gen Z na yale mengine ya kubeba sufuria na najua sote tunayakumbuka. Unaweza ukasemaje kuhusiana na Profesa Kithure Kindiki na nafasi ambayo ipo mbele yake? Tayari mheshimiwa ametaja kwamba huyu atakuwa ni rubber stamp. Kwamba huyu sasa ni akiambiwa ruka anaruka tu.
Unajua ya Mungu ni mengi, ya ng'ombe maziwa. Na wakati ambapo alipigwa chenga na Rigathi Gachagua akachaguliwa kama mgombea mwenza wa mwaka 2022 kwa William Ruto. Sasa hivi mambo yamebadilika na ile nafasi ambayo ilitakana kwa yake sasa ameipata. Lakini nizungumzie masuala mawili kabla nijibu hilo swali lako. Kwamba swala la katiba kusema kuwa sasa hivi iwapo hata mheshimiwa rais amekuwa nje ya nchi na hajakuwa na naibu wa rais substantive in office, na kwamba Spika Wetangula ndiye amekalia kiti kia mamlaka sasa hivi vile rais amekuwa nje. Lakini kumbuka Wetangula
Oh, saizi who is in charge saizi?
Wetangula Is the third in command, third in line.
Wetangula is in charge. Okay.
Lakini kumbuka Wetangula hajakula kiapo cha rais. Kwa hivyo hiyo kusema kwamba Wetangula is the third in line, kwamba sasa hivi ndiye anaongoza nchi, ni kinadharia tu. Lakini he cannot direct anything, not even the military. He cannot even appoint a pretentious ambassador. Anything. Kwa hivyo hiyo ni kinadharia tu kwamba he is the third in line, sasa ameshikilia vile rais ametoka. Rais wa Kenya popote aliko ana mamlaka. Kumbuka hata vile rais akiondoka hivi, kama leo vile alikuwa ameondoka asubuhi, haku sign off vile Uhuru alisign off alipokuwa anaenda Hague. Kwa hivyo Rais William Ruto bado ni rais, hata akiwa Burundi ni rais wa Kenya bado. Anaweza direct mamlaka military kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu ndiye amiri jeshi mkuu. Kwa hivyo hiyo ni kinadharia tu ambayo iko kwenye katiba. Jambo lingine umeuliza kwamba Profesa Kindiki, je, anastahili Anafaa kuwa kwenye kiti hicho?
Anatosha mboga.
Kwanza, katiba inampatia rais nafasi ya kuteua, kupendekeza kwa bunge na ili ateuliwe kama naibu wa rais mtu yeyote. Akapendekeza Profesa Kindiki. Profesa Kindiki anaenda katika kumbukumbu za historia ya nchi kama baadhi ya wachache ambao wana elimu ya hali ya juu kushikilia nafasi hiyo. Kumbuka profesa ambaye tumekuwa naye mmoja alikuwa Profesa George Saitoti.
Saitoti, naam.
Saizi Profesa Kindiki. Naona pengine ni afadhali kuwa na profesa katika nafasi hiyo kuliko mtu ambaye tajriba yake ni kuwa tuseme tu kwamba ni mtoto wa Mau Mau. Na lakini niseme kwamba ile docket ya interior is a very tricky docket, one of the most important dockets in the country.
Very true.
Lakini ukiangalia pia in terms of responsibility and accountability in that ministry, kuna waziri, kuna principal secretary, alafu bado chini yake kuna idara ya polisi, the police department or Police Service Commission. Na masuala ya command responsibility, hata mahakama tayari imetoa maamuzi mbalimbali kuhusu command responsibility, kwamba ndio yeye ni waziri, lakini in terms of command responsibility, the Inspector General of Police should take responsibility pale ambapo jambo lolote limefanyika kuhusu majukumu ama utendakazi wa polisi. Sasa nikidhani kwamba ingetakikana kwamba if at all we are very sincere na mambo ya responsibility, tuachane na siasa, tutasema kwamba inatakikana Inspector General of Police awajibike wa kwanza kwa masuala yoyote. The CS takes political responsibility or administrative responsibility katika cabinet level.
Masuala ya sera na mambo mengine kama hayo.
Umesema tu hapa kama ingekuwa England, UK, US, vile Wakenya waliuawa kama kinyama, angechukua political responsibility, angekuwa wapi?
Swali kama hilo hilo.
Angekuwa bado kweli uko cabinet? Singekuwa amejinyonga.
Ameresign, yeah.
Sasa wajua msumeno nakata kila pande. Ukisema haya msumeno nakata kila pande.
Kila pande, yeah.
Kusema tu kweli, kama ningekuwa profesa anaenda kesho kuapishwa, ningepitia kwanza kwa kanisa nitubu dhambi zangu, kwa sababu ukienda na damu ya Wakenya kwenda kuchukua hiko kiti, kusema tu kweli.
Lakini hawa huenda kanisani kila Jumapili. Hivi huna taarifa?
Walibeba Biblia wakatambia ukiweka tu chini Biblia, bei ya kila kitu itashuka chini. Niweka tu ni chini Biblia, there will be no abductions. Nikiweka tu chini Biblia, hakutakuwa na mtu yote atateseka.
Very true.
Uliza Mkenya yeyote pahali uko hapa saizi.
Kabla tujazungumza yale ambayo umefanya katika eneo bunge la Funyula na tumpatie msikilizaji nafasi, tuanze na wakili. Wakili, unahisi ya kwamba huu mchakato wote utaathiri siasa za 2027, especially for the president?
Pakubwa sana, pakubwa sana. Najua mayai waziri wa maradhi, si ndio? Pakubwa sana. Kwanza, Mlima Kenya utaonekana na utazidi kuyumba kwa sababu ya hii. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua pia ametumia nafasi hii kujaribu kuingia katika vifua na kupanua vifua vya watu wa Mlima Kenya kwamba amedhulumiwa, amenyanyaswa kisiasa. Hata yeye kuenda kotini hivi sio eti kwamba alidhania kwamba kuna mengi angebadilisha.
Alikuwa ashayaona tayari.
Ashayaona, anajua kwamba pia yeye mwenyewe seneti ndiyo jumba la kufanya mchujo. Na sasa hivi because ya uamuzi wa mahakama, Rigathi Gachagua has been impeached by all the three arms of government. Executive, kumbuka hata cabinet secretary to the cabinet alikuwa ameswear affidavit against him impeaching his character. Bunge la kina mheshimiwa hapa wakamimpeach. Haya, mahakama sasa imemimpeach.
No, mahakama
Mahakama bado imetoa conservatory order peke yake.
No,
Imetoa conservatory order, wakasema
Lakini kisheria, wacha nikwambie kisheria. Wacha nikwambie kisheria. Kwa nini nimesema imemimpeach? Kwa sababu Professor Kindiki ataapishwa. Legally, by the time all the close to 35 petitions zitasikizwa, mahakama, na nakwambia hivi, nukuu na nukuu siku hii, itasemekana kwamba these are events that have been bypassed.
Kwa hivyo kile unafanya ni kwamba unatabiri, unabashiri, lakini hali ilivyo sasa hivi kesi hii haijasikilizwa.
Ni kwamba
Alafu kitu kingine kisheria nitakuuliza hivi.
mchakato ndo unaanza. Naam.
In terms of public interest, eh? Remember it's a legitimate issue, public interest. Unakumbuka hata leo mahakama imesema kwamba kwa sababu ya public interest, niulize kama Profesa Kindiki tayari atakuwa amekalia kiti hicho, Kumng'oa. Eh? Kumng'oa ati wa sasa waregeshe Rigathi Gachagua. To which side does public interest tilt?
Kwa hivyo kile unachosema Bigambo, na hili sio swali la kujibu, kwa sababu nikifuatilia uamuzi ambao umetolewa leo, majaji walisisitiza, kwa sababu swali hilo liliibuliwa na mawakili wa Gachagua na majaji wakasisitiza kwamba hawaoni kivyovyote vile kuapishwa kwa Gachagua iwapo kutahitilafiana na mchakato wa Gachagua kuweza kupata haki, kwamba mwisho wa siku iwapo ataweza kuibuka mshindi katika kesi hii, mahakama itakuwa na uhuru na uwezo wa kuweza kubatilisha uamuzi wake na kuweza kumrejeshea wadhifa ule. Iwapo hilo linawezekana ama haliwezekani, najua ni swali la siku nyingine, kwa sababu ya muda.
La siku nyingine tutazidi kufuatilia kwa sababu ya muda. Naam.
Mheshimiwa Oundo, labda twende Funyula kidogo, usione tumekuhujumu, umekuja hapa tumezungumzia mambo.
Na hatuzungumzia Funyula. Na kwanza wanataka kupokonywa huo mfuko wa NGCDF. Wakili atatueleza.
Bila shaka.
Okay.
Hali iko vipi kule Funyula unapozungumzia maendeleo na shughuli mbalimbali?
Okay, sawa. Delmas, nafikiri tutamruhusu wakili. Naona kuna mahali kwengine kidogo lazima akimbie, so tafadhali wakili, tutakupatia ruksa. Wacha tuendelee na mbunge wetu hapa Mheshimiwa Daktari Wilberforce Mudenyo.
Asante sana.
Asante kwa kuweza kupitia.
Nashukuru sana.
Tuko mbele pamoja.
Ama uko kwenye hii kamati ya kuandaa hafla?
Hapana.
Huwezi jua, mambo ni mengi.
Huwezi jua.
Hapana.
Mambo ni mengi.
Sijanunua suti mimi.
Si suti hiyo tayari.
Asante, nashukuru.
Asante bwana Bigambo.
Karibu sana.
Asante.
Yeah, karibu sana.
Naam.
Naam, mheshimiwa.
Mheshimiwa Oundo, tuzungumzie Funyula, hali iko vipi? Masuala ya miradi mbalimbali tangu uweze kuchaguliwa, kwa sababu najua ni muhula wako wa pili, unaweza ukazungumziaje utendakazi wako kwa muda huu?
Martha, tafadhali mfungulie wakili Javas Bigambo.
Kama kawaida kunazo changamoto. Kama kuna kawaida kunazo mazuri imefanyika. Kama kawaida kunacho kile ambacho kilitarajiwa kifanyike hakijafanyika.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa sababu ilikuwa sisi kama mbunge unapewa pesa na serikali ndio ufanye kazi.
Naam.
Pesa inakuja katika serikali, kutoka serikali ndio ifanye kazi. Kama sisi watu wa Funyula tulitarajia vitu viwili, vitu vitatu.
Okay.
Jambo la muhimu sana ilikuwa barabara ya kutoka Matayos ikipita Ganjala ikakuja Nangina ipite Sio Port iende mpaka Port Victoria.
Naam.
Na kweli Ruto alipokuwa anafanya ana campaign, anapiga kampeni sana, alikuja Funyula mara 5.
Akasema barabara hii Yeah.
Akasema nikiapishwa tu hivi lami itawekwa kwa hiyo barabara.
Naam.
Sasa ni karibu miaka 2.5 zinaenda kuisha, hata hakuna fununu, hata hakuna chochote.
Bado barabara. Naam.
Jambo la pili, akakuja akasimama Nambuku, pale panaitwa Nambuku. Akasema nikipata tu uongozi, ile Mlwanda border crossing point ya kwenda Uganda itajengwa mara moja.
Okay.
Mpaka wa leo hakuna chochote.
Bado.
Sasa unaona kila wakati ukienda kila pahali wanakuambia hakuna pesa. Ukienda kila ofisi ya serikali unaambiwa hakuna pesa. Na pesa ya kufanya mambo ambayo haina maana kwa wananchi iko kwa wingi. Sasa unaona hizi tetezi zinatuletea shida sisi kama bunge katika eneo letu la
Mheshimiwa, swali ambalo utajibu kwa sekunde 30, lakini wajua wakati wote nikimwona mbunge Zuli akizungumzia kwamba rais alimwahidi sijui mradi gani, mradi gani na mradi gani, huwa nashangaa sana kwa sababu masuala ya miradi na masuala ya bajeti yanapitishwa na bunge. Nyinyi wabunge ndio mnapitisha bajeti. Sasa kuna rais anakuja katika eneo lako anakuahidi sijui barabara, anakuahidi sijui polytechnic gani, ili hali wakati bajeti ilipitishwa ya mwaka wa kifedha ambao wanarejelea, uliona vizuri hakukuwa na mradi kama huo. Haukuwapo kabisa. Sasa vipi wewe unamwamini?
Haukuwa.
Ila wewe ndio mbunge.
Sasa hiyo ndio
Kwa sababu wewe ndio mbunge mwisho wa siku.
Hilo ndilo swali. Wacha nikwambie.
Yeah.
In fact sasa wakati huu imefika wabunge wengi watu wako nakwambia, wanatuambia kibinafsi, rais akisema nakuja kwako, unaenda kwako naambia tafadhali na kuomba kuja uangalie ile ambayo inaendelea, usikuje kutoa ahadi ambazo najua hauna uwezo wa kutimiza.
Usitoe ahadi.
Imefika hiyo kiwango.
Okay.
Kwa sababu kuna shida, ni shida ya wanasiasa, lakini ukiwa kama rais wetu naye amepeleka mbali zaidi ya kuahidi vile vitu ambavyo haviko kwa bajeti na najua hakuna pesa ya kufanya hiyo kazi.
Okay. Okay.
Kwa dakika 2 kabla tupokee simu, Unaweza ukazungumzia nini ambacho unapoangalia kule Funyula wewe sasa kama mbunge umeweza kukifanya kwa dakika 2, mheshimiwa?
Ambacho binafsi umekifanya?
Jambo la muhimu sana ni mambo ya masomo, elimu.
Elimu.
Mimi nilisema muundo wa jamii, msingi wa jamii ni elimu.
Ni elimu.
Wacha watu waende wasome, wapate zile makaratasi ambazo wanaweza. Mwenyezi Mungu akifungua njia watapata kazi.
Naam.
Mwenyezi Mungu akifungua njia atawapa akili ya kufanya vitu ambazo watajitegemea wenyewe. Kwa mfano, kwa wakati huu transition rate yetu katika Samia ni almost 98% kutoka baby class all the way to form 4. Na kienda kwenda university tuko na 25%, which is a normal distribution curve. Tukipata wale wa kwenda TVET and the rest, tunapeleka literally wengi. Wale ambao wanapata E ambao hawezi enda normal TVET huanga less than 200. Ukiona population ya almost 3000 ambao wanafanya form 4.
Naam.
Hiyo kila wakati pahali natembea na najivunia. Jambo lingine ni mambo ya infrastructure.
Naam. Yes.
Saizi ukikuja Funyula constituency, nadhani hawezi enda shule yoyote upate darasa la matope.
Nice. That's amazing.
Huwezi enda popote upate vitu ambavyo zimeharibika. Ingawa tumekuwa na changamoto zetu kidogo kwa quality of workmanship ya sakafu, lakini mambo ambayo tumeanza kuaddress. Tangu nilipokuwa mbunge, hakuna mzazi yeyote katika Funyula constituency ameitishwa kuja tuende toa pesa ya kufanya harambee, tujenge sijui dormitory, tujenge classroom, tujenge choo. Niliwaambia ile kidogo tunapata kwa CDF tutagawana hadharani, kila mtu akiona.
Okay. Mheshimiwa, labda uliweke wazi hili la Funyula.
Wacha nijibu mambo ya kiwanja ya ndege. Labda ndio jambo la muhimu sana. Hiyo ingine haina maana sana kwa sababu labda haishi, hana mtoto, kwa hivyo hajui mpangilio ya basari. Hajui, wachana naye, namjua.
Oh.
Hana mtoto.
Okay. Na inaeleweka hiyo, inaeleweka.
Najua.
Najua hayo.
Kweli Funyula kulikuwa na kiwanja ya ndege. Na mara ya mwisho vile mzee muda wote aliniambia kutumika hiyo kiwanja ya ndege ilikuwa 1971. Tangu hiyo mwaka, hizo miaka zote haijawahi tumika hata kidogo. Jambo la pili, watu wa Kenya Civil Aviation Authority walipokuja kufanya assessment wakasema haiwezekani kuwa na kiwanja ya ndege hapo pahali kwa sababu kuna shule, kuna kanisa, kuna hospitali, watu wamejenga, hata kuna flight path. Na utaanza kubomoa mambo maboma ya kila watu. Na wakasemekana pahali kufaa kuwe na kiwanja ya ndege ni pahali panaitwa Nasewa. Nasewa iko katika Busia, ndio tunajenga KAIP, tunajenga EPZ na that's our concentration area. Sasa serikali iliposema iko na pesa affordable housing, nikasema sasa wamekataa kutupatia barabara, wamekataa kutupatia kila kitu, let me pick this low hanging fruits. Watu wajenge, itakuwa monument, itakuwa tunaenda kutembea tunaona vizuri, lakini na imani watu wa Kenya watachukua hizo nyumba.
Alright.
Jambo lingine hapo, mzee sijui ametoka Eldoret amesema Uasin Gishu.
Anasema jamani,
Wawili tuseme wamesema jambo la muhimu sana.
Na kwanza una support hao mambo ya Cherargei kwamba we need to increase the term limit?
Wachana na hiyo diversion, hiyo haina maana.
Ah, okay.
Miaka 5 imetosha.
Nice.
Miaka 5 imetosha.
Kama umefanya, umefanya.
Hata akipunguza ziwe 4, ingekuwa kama Amerika, ingekuwa sawa.
Oh, nice, amazing.
Miaka 5 hizo zimetosha. Jambo la muhimu sana vile amesema, kama wabunge wa Kenya na pia wa Kajiado amesema, kama wabunge wa Kenya wangeweka maanani mambo yanahusiana na Wakenya vile waliweka maanani kumtimua Gachagua Rigathi, hii Kenya yetu ingekuwa iko mbele, ingesonga mbele.
Tungesonga mbele.
Naomba wabunge wenzangu pahali walipo waache kuwa stooge wa executive. Wametumwa na wananchi kuwakilisha wananchi, wafanye kazi yao kulingana na Article 95 ya katiba ya Kenya.
Aha.
Mheshimiwa, uogopi wewe bwana? Wenzako paka alilazwa akasema my life is in danger.
Si mimi ni mbunge, nimechaguliwa na watu wa Funyula, sijapigiwa kura na Ruto. Nimepigwa na watu wa Funyula. Kusema kweli mimi nafanya kazi ya watu wa Funyula. Hata nilipopiga no, Wafunyula watu walisema ni sawa, kwa sababu walijiuliza hawana chochote. They have no dog in this fight. Vile tulisema.
Tayari kuna minong'ono ya alliance Kwamba ODM, UDA 2027.
ODM,
Huyu Ruto ambaye unamtajataja tu hapa ovyo ovyo 2027 huenda wote mkamuunga mkono.
Tutaona Pentagon 2.
Siasa Siasa huanga inabadilika.
Hapo vipi?
Akikuja tubu dhambi zake, aseme Mwenyezi Mungu, nimetubu dhambi na ahidi sitatubu tena, naomba mnisamehe.
Mtu husamehewa.
Watu wa Funyula mliomba barabara, barabara ndio nimewaletea. Watu wa Funyula mliomba border crossing point Mlwanda, nimewaletea. Watu wa Funyula tumeexpand Luanda Ginnery, sasa watu wapande pamba kwa wingi, tuwe na multiple facility hapo. Nitasema kuja tufanye kazi kwa niaba ya watu wa Funyula, lakini ukija tuna uongo wako porojo za kila siku kila siku, Tumetenga, tumepanga, inapotelea kwa
Tumetenga.
Hiyo hamtakubali.
hewa. Hiyo hapana, nitaambia ba boss, tuangaliane kwa heshima.
Asante.
Wacha mimi niende ng'ano watu wa Funyula.
Mheshimiwa, your parting shot, labda neno lako la mwisho kwa sekunde 30 tumalize kipindi.
Kimetendeka. Gachagua ameenda, kuna deputy president mpya. Nawaomba serikali wasikize vikilio ya Wakenya. Naomba executive isikize kilio ya Wakenya. Wakenya wanateseka. Hasa sasa hii mambo ya SHA na SHIF.
True.
Ni kitu ya kuumiza, ni kitu ya kuudhi na umma. Umeenda hospitali, umekataa kutibiwa na unakufa ukiona daktari amesimama hapo. It must prick their conscience. Iwe mbunge, iwe rais, iwe yeyote yule ambaye anamshauri rais, hili jambo, mateso ya Wakenya ni jambo lazima warudi chini, waangaze kwa kina, waseme tumefika pahali tulitaka kufanya haya, lakini haya haipeleki Kenya mbele, wacha turudi nyuma tujisikize. Vile baba alikuwa amesema tuwe na national dialogue, tuangalie shida za Kenya ziko wapi na suluhisho matatizo ya Kenya iko wapi. Hilo ni jambo wasipuuze, waachilie wa Kenya waendelee kuteseka. Na ikifika 2027 Wakenya mmeona vile mmeteseka, kazi kwenu.
Okay.
Wilberforce Oundo Mudenyo ni mbunge wa Funyula katika kaunti ya Busia, amekuwa ndiye mgeni wetu. Pamoja naye amekuwepo vile vile Javas Bigambo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Tumekuwa tukizungumzia hali ilivyo nchini na alivyokuwa hapa ya Esther Kirong na jinsi tulikuwa tumekuarifu. Kesho basi atakuwa anaapishwa rasmi Kithure Kindiki profesa kuwa naibu wa rais baada ya ile ahueni kutoka kule mahakamani. Kwa maana hiyo vile vile kesho ni siku ya mapumziko na Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary ameweza kutwikwa jukumu la kushikilia wizara ile ya usalama. La ziada sina ila kusema shukran. Mimi ni Dalmas Sakali kaka.
Mimi naitwa Solomon Zuli, tukutane kesho panapo majaliwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 kwenye Maisha Concert Friday, lakini pia tunakuacha kwenye mikono salama ya Edompela, King of Rumba mwenyewe, Titi na Gwala, na anatuambia kwamba this coming Saturday tarehe 2, mheshimiwa, tunakaribisha pale Carnival Simba Salon Pan African Festival.
Mambo mazuri. Pan African Festival.
Wacha niende nisikize rumba nikienda nyumbani.
Mbilia Bel atakuwa pale.
Sawa.
So usikose.